Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Sadaqallahu alazim. Katika Suratul Furqan aya 63 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mfumo kamili wa alama kubwa za kusababishwa kupata matatizo au kupata adhabu. Akatuambia falyahdhari alladhina, watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, siku zote watakuwa wakenda kinyume na maelezo yake. Watahadhari sana. Watahadhari na jambo gani? Antusibahum fitnatun, iwapate wao tatizo, fitna, balaa, janga, dhiki. Au yusibahum adhabun alim, au wapate adhabu kali. Fitna kwa maana ndoa yako iwe na matatizo, kazi yako iwe na mitihani, familia yako ikharbatike, au upate adhabu iliyokuwa kali, dini yako ingie dosari, iwe humwangalii Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waangalia kuridhisha waja. Sababu kubwa, yukhalifuna an amrihi, wenda kinyume na maelekezo yake na mafundisho yake. Kwa nini nikaizungumza hii aya? Kuna suala limeulizwa kwenye Facebook kwa kupitia kiswa kama hichi. Dada mmoja amesimulia kiswa chake cha kusikitisha sana. Asema wao wamezaliwa wawili, na kwa bahati yeye alibahatika akaolewa na mume, mashallah, wakaishi vizuri, hata wamezaa mtoto. Akamtukua mdogo wake ambaye ni wa kike, akaishi na yeye, ni msichana, akaishi na yeye, wakawa wanaishi nyumbani pamoja kwa muda. Ghafla akahisi tabia ya mdogo wake huyu ambaye ni msichana imeanza kubadilika kimtazamo. Ilikuwa hana tabia ya kujirembesha rembesha, sasa ameanza kujirembesha rembesha. Hana tabia ya kutoka, sasa mara huaga hata kutoka, mara naenda na mabesti wangu, mara naenda na marafiki zangu, mara sijui naenda kwa rafiki yangu, mara hivi. Na kwa bahati mbaya ikawa huyu hawezi kumkataza marafiki, na ikawa ile trust kumwamini iko kiasi cha juu, akajua maskini mwate aenda kaangalia marafiki zake, lakini yeye yuenda kwa marafiki zake, mbona marafiki zake hawaji kwake? Ikawa ni suala turawidha fi dhihniha, humzunguka katika bongo lake. Kwa nini huyu ana marafiki, yeye yuenda kwa marafiki zake, lakini marafiki hawaji kwake? Mbona hawa marafiki zako hawaji huku? Ikawa ni suala la mla akili. Mara akaanza kusema kwamba nataka kwenda kutafuta kazi. Akamwambia jambo zuri, Mwenyezi Mungu akuafikie, Mwenyezi Mungu akubarikie. Wa fi'lan, baada ya siku mbili namna hii akamwambia nimepata kazi ya pharmacy, lakini nimepata shift, nitaingia saa 8 mpaka saa 2 ya usiku ndio nitakuwa narudi. Kwa hiyo kila saa 8 yeye watoka yuenda kazini. Na kwa bahati ikawa akitoka kwenda kazini yuajipodoa, yuajirembesha. Lakini akaona ndio pengine mambo yalivyo, wanawake wengi huipamba wakenda makazini, hatuyui henda kufanya kazi au henda kujiuza ni kazi. Poleni madada zangu, lakini huu ndio ukweli. Madada zangu wingi wakenda kazini lazima watie uchache lip shaina, pengine wengine watie na wanda, wengine wadaredare na sijui hankula nini zile, kung'arisha ng'arisha uso, nga uso uonekane. Sasa wewe wenda kujitangaza au nasallallahu salama wal afia.
Huyu dada akalitukulia ni kitu cha kawaida, na ndio watu wengi wametukua vitu za kawaida. Ukienda kazini angalau uonekane smart kidogo. Subhanallah, ya radallah, watu walikuwa hucha zamani. Mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, ikiwa wazazi wetu wameipamba ndani ya nyumba kuya habari ya kutoka, kitu cha kwanza atakimbilia choni kwenda kufuta lile pambo. Unawanda aoshe uso, una lipstick aoshe midomo, una poda zifute ndio apate kutoka. Yani kutoka na kupamba kwao kulikuwa kitu tofauti. Aipambao hatoki, yeo asoipamba ndio hatoki, aipambao ni lazima atoke. Na kutoka bila kujipamba hakuitwi ni kutoka. Ah, wewe utoka namna hiyo basi salala. Ikawa yuatoka saa 8 kwenda kazini, akirudi akatukua muda kama siku 3-4, akawa akirudi sasa hurudi na zawadi. Ana simu, sio ile simu aliyokuwa nayo, na si simu ya kawaida, na ni si simu haikubaliki kuwa mshahara alionao aweza kununua simu kama hiyo. Mara siku ya pili amerudi na mkufu wa dhahabu wa ghali. Mara siku ya tatu yakawa yamtia. Sasa ameanza kumtiatia mushkili, mbona huyu anakuja na vitu, nguo za ghali ghali, saa, mara hichi mara hichi. Dada amuulize mdogo wake, ndugu yangu, samahani, kuna jambo nataka nikuulize. Ehe, ni jambo gani? Na kuona siku hizi ukirudi kazini warudi na vitu vya ghali ghali, kulikoni umeongezwa mshahara? Mbona wanitia wasiwasi? Akamwambia, la, ukhti yangu usitie wasiwasi, kuna kijana huyo hunitongoza, kuna bwana mmoja hunitongoza, anitaka sasa hunitumia zitu hizi na zitu hizi na zitu hizi. Ule dada akakasirika sana, akamwambia mimi sitaki tabia kama hiyo, hunitilia macredit kwenye simu, mimi sipendi mambo kama hayo. Kwa hiyo tafadhali we angalia kazi. Akamwambia, sikiliza sister, wewe umeolewa, angalia maisha yako, na mimi niatie nijitafutie nimpendaye anioe, mbona wataka kunifanyia uhasidi? Likamchoma lile neno. Akamwambia, lakini kuwa makini. Ah, mimi darling wangu anipenda, darling wangu sijui hivi. Akawa maelezo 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 maelezo, kila saa kila siku akikaa, ah, sister, darling leo amenitumia kadhaa, leo darling kadhaa, leo darling ameniahidi atanifanyia na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa bahati katika siku wakizungumza, yule msichana akajihisi kwenda choni, ghafla akaondoka akaiata simu. Ikabidi huyu dada sasa atake kumuyua huyo darling ni upi. Akaishika ile simu kuangalia, akaona namba imeseviwa my darling. Akatukua ile namba kuitia kwenye simu yake, kutaka kumpigia huyo darling azungumze naye ili amuelezee, mdogo wangu akupenda, lakini tafadhali usitukue advantage ya kumharibia maisha yake kwa kumhonga vitu. Akipiga kwake yeye katoka my husband. Subhanallah. Huyu ukhti yake baba na mama mdogo amemsevu my darling. Kwake yeye akipiga alitarajia itatokea pengine kwenye mwenyewe akafungua internet itoke kwenye Truecaller, itoke jina fulani bin fulani fulani fulani, imetoka my husband. Subhanallah. Subhanallah. Haamini ni kweli. Ibidi ende kwenye message aangalie kuna message wa chat naye huyu darling. Walipokwenda kwenye message akakuta message kama ifuatavyo: my darling. Huyu my darling yamtumia huyu my sweetheart, take care, wajua sister yako ni mke wangu, akitujua tutakuwa tuko mahala pabaya, na mimi nakupenda wewe zaidi yake yeye, na mimi siwezi tena kuishi bila ya wewe. Ukhti naye amjibu amwambia hawezi kujua, usibabaike, yeye waniamini sana hivi, yeye wajua mimi nafanya kazi saa 8, hajui kama mimi saa 8 kila siku naja kukutana na wewe mpaka saa 2 ya usiku. Kumbe huyu binti hana kazi popote alipoandikwa, Kila siku saa 8 yuwatoka na yule mume wamemaliza shifti yake saa 8, wenda wakakutana hoteli, mtu na shemeji yake tu, ndugu yake, mkewe, baba na mama. Asema huyu mke aliolewa, asema natamani niwachukue kisu niwadunge wote, nafikiria nichukue sumu niwatilie, niwanwishe waondoke wote, lakini nina mtoto nimezaa naye, nafikiria nijiue mimi, kuna mtoto. Amechanganyikiwa, hajui afanye nini, aomba ushauri, tumshauri afanye nini. Na viko viswa vingi vinaofanana na hivi au mfano wa hiki, lakini kwanza tujue kilisababishwa na nini, sababu haswa ya msingi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, Mwenyezi Mungu alituwekea bayana katika Qur'ani, watahadhari wale watakaokhalifu amri zake, kama ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni za Mtume. Tukiendelea kinyume, natija yake ni mambo moya katika mawili, ima utapata yote mawili au utalipata moya lazima. Antusibahum fitnatun, an yusibahum fitnatun, kupatikana na matatizo. Kitu cha kwanza ni matatizo yatakupata lazima. Ukenda kinyume, Mwenyezi Mungu ameshatukua ahadi kwamba fitna itakupata. Kitu cha pili, au yusibahum adhabun alim, patikane na adhabu kali siku ya Kiyama. Hapa sababu ya msingi ni kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Kivipi kukhalifu? Tumezoea shemeji yake hana neno, shemeji yake pengine aatiwe haswa, shemeji msindikize naye shemeji yako, shemeji mpeleke naye shemeji supermarket, shemeji mpeleke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, afaraaita alhamu, je, ikiwa ni shemeji nafaa kuzungumza naye? Je, ikiwa ni shemeji nafaa kutoka naye? Je, ikiwa ni shemeji nafaa kukaa naye? Je, ikiwa ni shemeji nafaa kumsavu? Akatwambia alhamul maut, shemeji ndio hatari zaidi, huua ndoa. Shemeji huua ndoa. Shemeji huua mawasiliano, shemeji huua tangamano, shemeji huvunda familia. Alhamul maut. Lakini tukamwambia Mtume, si kweli bwana, mashemeji zetu ya Rasulullah wajui bwana, si kama hao mashemeji za kwenu. Hawa mashemeji wetu bwana ni watu wamesoma, ni watu wameogopa Mungu, si kama mashemeji wako kwa wakati wa maswahaba. Natija yake huwa ni hiyo. Hii ndo natija ya kwanza, sababu kubwa tulipoenda kinyume na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelezo ya Mwenyezi Mungu. Tutahadharini jamani, ndoa nyingi husababishwa matatizo, husababisha matatizo kwa watu na husingizia wametuhusudu, si uketi vizuri. Yani wewe Mungu hana sababu ya kukutesela kwamba ni hasadi. Yani wewe swalihina mno, hufanya mema sana, Mungu hakuna lambo la ameangalia swala zako ziko sawa, sadaka zako ziko sawa, kusoma kwako kuko sawa, kumtii kila kitu, ndio basi ngojea nimwongezee thawabu nimpe hasadi. Ndoa nyingi sisi usingizia ni hasadi, kumbe wakati wa harusi tangamano mume na mke, makupiga mapicha na majinabii, mwanamke bibi harusi kutoka kwenye gari barabarani amevaa nguo ya harusi, kisha atarajia harusi yake siingie dosari, asiingie nuksi, kisha usingizie hasadi. Uhusudiwe na lipi wewe? Mema uyafanyayo, una swala za usiku, wafunga kila Hamisi na Jumatatu, wewe una ukorofi, ukorofi katika harusi yako, ukorofi katika maisha yako, wahagiana na mashemeji, kisha wataka usipate mtihani. Na Mungu amenena antusibahum, wakiwenda kinyume litawapata, endao kinyume lazima impate. Kwa hiyo tutahadharini jamani, harusi zetu tutahadharini, tutahadharini. Mtu aende atukue picha yake na mke wake waweke kwenye Facebook, mke wake ameipamba, au amwate mkewe aji kisha nene napata hasadi, ulikuwa utakapata nini? Pepo? Si haba kupata hiyo hasadi, si moto ikakutukua hapa hapa duniani. Ukhti yangu afanye nini? Ukhti yangu mimi nakuomba, Mche Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika hili tatizo. Tatizo limeshakutokeza. Msitiri mdogo wako, akusitiri Mola wako. Ondoka, mwambie mume wako akuate. Kwa nini? Basi mimi sikutaki tena, sina haja tena ndoa na wewe, sio na haja, nimeyajua. Uondoke tu kwa mtoto wako, Mungu atakupa maisha yako mazuri. Fanya bidii kila namna, asijue mume tatizo niliko wapi. Wewe ondoka tu. Imeshindikana, mwambie nimekuatia message ile uliyomtumia, mimi nakupenda zaidi mdogo wako, wewe mpenda yeye, na kuomba baki na yeye, yafaa. Ukiniata mimi nikimaliza ida au niata talaka tatu hivi sasa, umuoe ule mwingine, bas khalas, muoe, mstiri yeye. Mimi nitafurahi ukimstiri ndugu yangu, nitafurahi. Jipinde, jikaze. Ni zito kukwambia neno hili, mimi siwezi kulijua uzito wake, ila nyinyi wanawake, lakini fadhali nikwambie, muombee mwenzako mazuri na we Mungu atakupa mazuri. Msitiri mwenzako na we Mungu akusitiri.